Mimi sina shida kabisa na wewe mwanamke, unaongea kama sijui nini. We acha tu, katafute wanaume wengine huko ambao watawala akili zao, ila sio mimi hapa. Hata hivyo utakuwa umenipunguzia mzigo mkubwa sana, maana nimetumia pesa nyingi kwa ajili ya kukugharamikia wewe. Nimekununulia kila kitu ulichokuwa unataka kwenye maisha yako. Kwanza umespendi pesa zangu sana na umenifirisi pia. Ukitaka nenda tu katafute wanaume wengine huko ambao watakupa pesa kama ulizotumia za kwangu. We mwanamke gani wewe? Hauna hata shukurani kwenye maisha yako.
Chifu, unajifanya keki kumbe gamba la kobe, hauna lolote. Kwani pesa zako nini? Pesa shilingi ngapi? Nihesabie nikulipe pesa zako. Ah!
Unaonekana una kiburi sana we mwanamke. Pamoja na hayo yote lakini nakwambia jambo moja na ukumbuke pia, pesa zangu utazikumbuka, na kama usije kunililia machozi, nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Ila kiukweli babe, pesa zako zilikuwa tamu, yani ni tamu sana, yani nikikohoa tu oh, unanipa pesa. Hebu tuache basi ugomvi, tusiachane. Mi napenda pesa zako. Sasa nani atanitunza? Yaishe basi.
Naona akili imekukaa sawa eh? Umekumbuka pesa zangu zote ulizotumia, ndio maana umeamua kujishusha. Mwanamke unapenda pesa kama nini? Na kutunza lakini huniheshimu. Utamheshimu nani wewe?
Yaani naona mpaka aibu ya kukutazama. Nisamehe basi, yaishe, sitarudia tena kuwa mkali kwako na kuongeaongea vibaya. Mimi nani atanitunza hela zako ukiondoka nazo? We, duniani hapa bila pesa nitaishije mimi? We, ngoja nikusubiri kwanza mpaka utakaponioa. Hata kama unanioa na miaka 70 nitavumilia tu, sasa nifanyaje?